Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Dawa Feedback, tukiwa Mukuru Diamond katika msikiti Masjid Omar bin Khattab. Hapa ndipo tulipofikisha mjengo. Kuna wengine walikuwa wanaona siku ya Idi kina mama hapa, wazee wanaona wanaweza anguka. Already tumefanya mpango, tumezungusha mawe kama unavyoona, imezungushwa mawe already, na kazi bado iko, kwa sababu pia hii sehemu kwa ili maji ya silinki bado tutaweka floor na nini, na msikiti wenyewe tukiestimate gharama za kumaliza kabisa uwe umekamilika, tunahitaji 500,000. 500,000 ni almost nadhani $5,000. Almost, yani imekaribia $5,000. So we need donation to finish the masjid, because the masjid need almost $5,000 to be completed. As you can see, tumezungusha mawe kawaida around, na nimesema hapa tutaweka floor kwa sababu ya maji isilinki kwa msikiti. Na msikiti umefanyiwa kazi, isionekane pengine hatujaonekana tangu siku ya Idi ikasemekana kazi haiendelei. Kwa kile ambacho mimi pesa ile ninakuwa niko nayo, nahakikisha kwamba ujenzi unaendelea. Ukiangalia kama plasta imepigwa, plasta ya msikiti imepigwa, imebaki floor na choo ndizo zinabaki baki, tiles za choo. Ukiangalia choo zimewekwa milango already, choo iko na mlango already, zimewekwa milango choo. Ehe. Na itawekwa flush sink zinawekwa, milango imewekwa kwa choo, sink imewekwa hapa, tap itawekwa na pia choo zitawekwa tap, na tunahitaji tiles. Tiles, nimesema estimation yetu ya kumaliza msikiti ni kama 500,000 ama $5,000. Ukiangalia msikiti unaona umepigwa plaster, hata dirisha ndio zinataka kuwekwa, dirisha ndizo zinataka kuwekwa, zimewekwa frame, itawekwa dirisha, alafu floor ndio imebaki, floor hapa chini. So tunahitaji simiti, tunahitaji tiles, tunahitaji rangi, tunahitaji mambo ya stima, wiring. So tutahitaji pia mchanga ingine ya kumwaga floor. So tukifanya estimation tunaona hizo gharama zinaweza kuwa kama 500,000 ya Kenya, which is equivalent to almost $5,000. Na ukiangalia hiyo ni choo ya kina mama nayo inatengenezwa already. Sinki yake ndio hiyo, choo iko hapa, alafu hapa kutakuwa tu mifereji miwili ya kutawadha. Pia tiles zinatakikana katika hii choo. So ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoeleza, ni pahala ambapo msikiti umebaki, plasta imepigwa, plasta imepigwa, bado tumebakisha floor. Wewe usiende choo, bado hatujaweka sewage. Hatujaweka sewage bado, lakini pia sewage tuta connect. Ukiangalia plaster unaona imepigwa already. Floor tu ndio bado, na floor tumeona kwanza tupige tu floor ya kawaida na nilo kupunguza gharama, lakini sehemu ya kutawadha itakuwa na tiles. Alafu hapa kutakuwa na store.
Hapa kuna store, ni vile haijawekwa mlango yake, lakini kuna store hapo ya kuweka vitu, ya kuweka carpets. Huku nazama we huku kuna mahala huku ndani mahala ya kuweka carpet na nini, patawekwa mlango wake iko. Haya, hii nayo grili unayoiona hapa, hii grili ya chuma unaiona hapa kubwa, hii inaingia kwa msikiti ndani. Inaingia kwa msikiti wapi? Inakuja hapa mbele, itawekwa hapa mbele. Hiyo grili ya chuma umeona hapo, itawekwa hapa. Alafu hapa patategezwa shelf za kuweka vitabu ambazo zitakuwa safe na amplifier, yani system. Na alhamdulillah system already kuna ndugu amejitolelea system mzima ya msikiti ya kuadhini. Mimi nasubiri tu tukamilishe nilete system. System imejitolelewa, yani mimi mwenyewe tu ndio nasubiri kukiwa sawa tulete system tena ya kisawasawa ambayo inapiga hii kijiji yote, wanasikia adhani. Ikiadhiniwa adhani inatembea, wanasikia paka na huko Lungalunga, wanasikia paka Jenga, wanasikiza paka posti, paka polisi wataswali sasa. Itakuwa hivyo. So hapa tunaweka, alafu alhamdulillah pia nimetumaniwa vitabu za hadith. Kuna vitabu nimetumaniwa, lakini zinakuja na meli, zitachukua muda kidogo kama mwezi moja. Vitabu za hadithi nini fiki nini, zile vitabu nahitaji tutazipanga hapa, zinatumanwa. Na pia kunao wanajitolelea mpaka makorani, Korani zinatumanwa. Na kuna mama pia anasema anataka kujua Qur'ani ni pesa ngapi, anataka Qur'ani za hii msikiti. Kama tulivyosema, kibla ilibidi itegezwe kwa ndani kulingana na situation. Plaster unaona imepigwa kulingana na vile kuko plaster imepigwa, bado rangi. Floor ndio nimesema itapigwa. Sehemu ya kutawadha ndio hii ambayo inahitaji tiles. Inahitaji tiles, kuna mifereji hapo inahitaji tiles chini na juu na sehemu ya kukalia. So ndugu Waislamu, ninaposema kwamba tunahitaji kama hiyo 500,000, nadhani itanifanyia kazi nzuri. 500,000 itanifanyia kazi nzuri. Sijui nani ambaye anatufuatilia kwa mtandao ambaye yuko tayari kushindana. Faliyatanafasu mutanafisun, washindane wale wenye kushindana. Allah anataka watu washindane kwa mambo ya heri. Sasa wewe ambaye unanitizama, hebu jaribu kushindana na wenzako. Toa katika akaunti ya dunia, weka katika akaunti ya ahera. Kala Allahu Ta'ala, maidakum yanfadu wa ma indallahi bakin. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema tulionazo hapa duniani zitaisha, tuliowekeza kule ahera ndizo zitakazo baki, ndio hiyo akaunti ya ahera. Leo tuko na mamilioni kwenye maakaunti zetu za benki. Tutoe katika akaunti ya duniani tuweke katika akaunti ya ahera. 500,000 ni nini? Huu msikiti already ushakula more than milioni 2, unaenda milioni 2.5 ushakula already. 500,000 ni nini? Tujitoleleni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutoeni naye Allah atatupunguzia hasira yake, maana hakuna kitu kinaondoa hasira ya Allah kama sadaka. Sadaka inazima hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kama kala alayhi salatu wasalam ni kwamba sadaka inatibu maradhi. Mtume anasema tibuni maradhi yenyu kwa sadaka. Alafu tusahau ni sadaka ya nini hii? Tunajenga nyumba ya Allah. Wa anna masajida lillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakayemjengea nyumba hapa duniani naye atamjengea nyumba peponi. Maneno yametoka katika kinywa tahala. Yani ukitaka nyumba ya ahera, na hakuna mtu hataki ahera.
Ahera ndio kuna kila kitu, unategelezewa nyumba huko kwa ajili ya kutegeza nyumba dogo tu ya hapa duniani. Na baadaye pia tutahitaji carpet, ambayo carpet ya msikiti tunahitaji kwa yule ambaye anaweza taka kutununulia atuletee, ni 26 by 21 na 22 by 21. Yaani hii msikiti ya chini inataka 26 by 21 na ile ingine juu inataka 22 by 21. Yani hivyo ndivyo inavyotakikana. So ikiwa utaweza kununua carpet hizo, pia zitakuwa ni faida na sadaka tuljali ya kwako. Na vitu za stima tunahitaji kama nilivyosema, wiring inahitajika kufanywa kwa haraka sana sana sana. Hata kabla ya rangi tunataka tufanye wiring ya stima. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunahitaji pesa na sio yetu bana. Hii ni biashara yako na Allah. Hal adulukum ala tijaratin tujikum min adhabil alim, yani biashara inayokuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara yenyewe ni gani? Tuminuna billah, kumwamini Allah. Achasema nyumba yake wa ana masajida lillah, akasema ukimjengea msikiti ama ukimjengea nyumba atakujengea nyumba peponi. Kuna imani zaidi ya hiyo? Leo mjengee Allah nyumba hapa duniani, wala rasulihi, na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka inavuta, inatibu maradhi. Tujitolelee, tutegeleze msikiti, tutoe sadaka zetu. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, kupigania kufanya hii jitihadi, jihadi za kila aina, maana jihadi zimegawanyika ni nyingi. Pia kujenga msikiti ni jihadi, ni kujitolelea, ni jitihada, umejitolelea. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, yani tunajitolelea kwa mali zetu. Allah ametangulia mali kwa sababu mali ndiyo nzito. Hakuna kitu Ibilisi anachukia kuona Muislamu akifanya kama kutoa mali. Ukitoa, Ibilisi anakwenda bio sana, unamweka Ibilisi bali na wewe. Tena Allah anasema dhalikum khairu lakum in kuntum taalamun, hayo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Hii inataka watu wenye elimu. Ndio Uislamu unapelekwa kiujuzi ujuzi, sio kimaziwa tu hivi hivi. Inapelekwa kiusomisomi, wajuaji wale wasomi ambao wanatufuatilia, wanaofuatilia mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya. Kutoa ndio bora zaidi. Dhalikum khairu lakum in kuntum taalamun, au kala Allahu taala, au kama kala alayhi, kama kala taala, kama alivyosema Allah. Kwa hivyo hakuna hii dunia saa hii ina faida gani? Saa hii watu wanakimbizana tu maandamano, shida tubo nini, shida ya nini? Tufanye ambayo yatatufaidi. Dunia ni mapito ya siku mbili tatu, tufanye ambayo yatakayotusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama ninavyowaambia na nawarudia tena, tunahitaji 500,000 katika estimation yetu ili tuweze kukamilisha msikiti. Na pia kabla sijasahau, hapa tunataka daraja, na fundi sijui kwa nini hajaweka daraja, sijui anataka kuweka floor kwa nini kabla ya kuweka daraja. Hii ni daraja. Ashaniona ameanza kucheka cheka akisikia daraja. Hapa nikivujika unanilipa wewe fundi. Insurance utatoa. Kwa hivyo ndio huo msikiti umebakisha hivyo kama nilivyosema.
Na tena kuna garage hapa nje.
Kama nilivyosema, alafu tutamsilimisha huyo aache kuitwa Cyrus. Maana Cyrus ni mfalme mmoja ambaye alileta ukafiri duniani. So hiyo ukafiri tuondoe. Ndio huo msikiti kama unavyoona sasa. Ukitazama mtizamo wako Maji yako ndani already. Maji kwa msikiti iko. Ukiangalia saa hii hata hatutumii maji ya tanki tanki ya tuvibuyu vibuyu. Maji yanaingia yanapigwa. Hii ni pipe. Hii pipe tulinunua imetoka mahala maji iko mpaka juu. So alhamdulillah thumma alhamdulillah, ndio huo msikiti kama unavyoutizama, kama unavyouona, na tukitizama pia gari ya Twahidi inahitaji pumzi. Insha Allah, insha Allah, tuseme insha Allah hivyo hivyo. Haya, msikiti ndio huo ofisi yake kama unavyoutizama na kuona, ndivyo ulivyo fesi yake ya msikiti ndio hiyo. Tuko kumalizia. Wengine wanashangaa, na tunaomba Waislamu mtuombee kwa Allah tuepushwe na hasad, maana mambo kama haya kujenga msikiti na miezi 2 ama miezi 3, kuna wengine wakiangalia wanakuhusudu, ndio kila mara Yusufu mara ni mgonjwa. Shida ni hizi hasad hizi. Tunaomba Mungu atuepushe na hasad, maana hizi kazi tunafanya kwa ikhlas, tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatusemi kwamba hatuna tubo, tubo tuko nayo, tunakulaga kidogo, lazima tukule waaminina alayhi. Hiyo mnajua wasomi. Tunasema Uislamu unapelekwa kiusomi usomi. Uislamu wedi ikimaziwa lalalala. Unajenga msikiti unaisha na bado unapata riski kidogo. Sio wewe unajaza msikiti yote kwa tubo. Unajenga hall. Unajenga msikiti nakaa kama kibada. Huu msikiti uko katikati ya kijiji, lakini alhamdulillah sisi tunashukuru Allah, hatujaujenga kikijiji kijiji, tumeujenga msikiti kama msikiti uko kwa town, na hii ni neema ya Allah. Na pia kwa wanaulizia madrasa ni kwamba tumepata kiwanja hapa, kuna jamaa anatuuzia na tutafanya bidii tupate ni kama 300,000 hivi insha Allah. Tukimaliza msikiti tuwe na hiyo kiwanja pia, ndio tupate madarasa na nyumba ya mwalimu. Tuliona sio mzuri mwalimu akae huko juu ya msikiti, si nilifuatilia, sio dhambi, lakini sio vizuri, sio kapicha kazuri mwalimu anakaa msikitini juu huko. Ni binadamu, ni kama sisi tu, japokuwa msikiti una sheria zake na pia maisha yana sheria zake. So insha Allah tutajenga mpaka madrasa insha Allah. Mtajua Waislamu mtajitolelea, tutanunua hata hiyo kiwanja. Na kwa sasa tunataka tumalize hii msikiti insha Allah. Tumalize msikiti. Alafu hapa namuona kaka yangu Bwana Fudi hapa, nataka kuongea naye kidogo. Habari gani kaka?
Salama sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nelson.
Nelson.
Yeah.
Nelson, unaonaje ujenzi wetu wa msikiti hapa?
Naangalia ujenzi unaendelea mzuri. Yeah.
Na unaonaje dini ya Uislamu?
Naona dini ya Uislamu ni dini ya bidii sana.
Naam.
Yeah, kwa sababu wao tangu waingie hapa kuanza hii kazi, sijaona ikipumzika, imeendelea salama.
Naam. Ndio.
Na pia sisi tunastuka.
Mnashtuka?
Ndio.
Hii ni kazi ya Allah, anaitwa Mwenyezi Mungu.
Naiona.
Yeye Allah akitaka kufanya kitu anasemaga kun fayakun. Hiyo maana yake Mungu anasemaga iwe na inakuwa. Akishasema Mungu hakuna anayeweza kusimamisha.
Ni kweli.
Hata wale wenye hasad, hata wakituhusudu husudu bado. Baadamu Allah amepitisha msikiti ya Allah tunamaliza. Sasa hii tuko finishing. Tuko kupiga floor. Tunategeza daraja hapa tupige floor, alafu tuanze mambo ya rangi, mambo ya wiring ya stima, msikiti ishe. Waonaje ukiwa Muislamu?
Sasa kuingia kwa dini ya Uislamu nilikuwa sijapanga mzuri, maana sielewi sana venye mipango za kule zinaendelea.
Ndio.
Lakini nikipata mipango za Uislamu Bado nitaelezwa na nyinyi, nitashika na nitajua nitaingia ama itaenda vipi, sababu sijashika.
Kwa hivyo unaendelea kufuatilia.
Naendelea kufuatilia.
Unaweza kuwa na swali ungependa kutuuliza kama Waislamu?
Sasa swala ile mimi naweza uliza kama nyinyi Waislamu, waweza fanyaje ndio ukuwe Muislamu?
Ah, si nimekuambia tu ni ile tu kukubali Mungu ni mmoja na kubali mitume wa Mungu na kuwa Muislamu. Uko tayari saa hii tukufanye Muislamu hapa hapa?
Sasa kuwa tayari, mimi niko tayari kufanya Muislamu hapa, maana sina kanisa yoyote naingia.
Sawa sawa. Wewe unakuwa alafu Ustadhi Nurdin, hawa ambao wanasilimu naomba unawafuatilia hata wakati huu madarasa haijafunguliwa, at least unawaelekeza elekeza, unajua habari zao, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata ukiwapatia mawaidha dakika 30 kwa siku inatosha. Sasa kuwa Muislamu ni rahisi.
Yeah.
Unarudia maneno haya nyuma yangu, sema bismi
Bismi lahi lahiman lahim ash hadu an la ilaha ila ala wa ash hadu ana Muhammad Rasul lahi.
lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu lahi. Nakiri kwa moyo,
Lakini kwa moyo
tunarudia na Kiswahili, na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu tayari.
E Mwenyezi Mungu uniongoze. Nimesilimu.
Sasa hiyo ndio kuwa Muislamu.
Amina.
Yaani ni hivyo tu. Sasa ni mwalimu tu atakuwa ataanza kufundisha kitu kidogo kidogo.
Yeah.
Najua kila mtu anazalia anajua.
Ni kweli.
Sasa ungependa jina gani ya Kiislamu?
Jina ya Kiislamu.
Kuna Hassan, Hussein, Ali, Omar, Yusuf, Said, Nurdin.
Sasa mimi ningependa ya Omar.
Omar Takbir. Na msikiti yenyewe hii tunaita Masjid Omar bin Khattab.
Yeah.
Sawa?
Yes.
So karibu sana katika Uislamu. Sawa?
Asante.
Haya, ustadhi si unamjua?
Hapa huwa naona.
Huyo ndio ustadhi.
Yeah.
Huyo ndio ustadhi, mtaonana atakupatia dini insha Allah. Sijui Ustadhi Said kama una maneno mawili ama neno moja ya kuongezea katika hilo, ama Nurdin kama uko na jambo unaweza ongea.
Mimi langu ni kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na Waislamu wote kwa jumla. Na kweli mahali nimefika kazi imeongezeka, si kama mahali nilikuwa. So na mimi nitajitolea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema jitolee kwa mali zenu na nafsi zenu. Mimi niko tayari, nishajitolea kitambo na nafsi yangu, na bado nitaongeza bidii na nihakikishe wote wenye wanaingia Uislamu nitakuwa karibu na wao wakati wote, kwa sababu kuanzia saa hii na kuendelea, kwanza tulivyohamia hapa nimeona yani kitu nisijaiona katika maisha yangu. Kila siku watu wanaislimu, kila siku watu wanakuja wanaulizia Uislamu wao wenyewe, si mimi nafuata. Mimi sina siwafuatilii wakuje Waislamu, wala hakuna mwenye mimi namwambia ama namlazimisha kuja aingie dini ya Uislamu. Wenyewe tu wanakuja wananiambia nataka kuislimu, nataka kuislimu, sawa, mngoje Sheikh Yusuf anakuja, ama wengine na waislimisha mara hiyo hiyo, bila kwa sababu Mtume anasema vitu vitatu vinafaa kufanyiwa haraka haraka. Mtu akitaka kuwa Muislamu aslimishwe haraka, na mtu akitaka kuoa aoze haraka, na aliyefariki pia asipitishe siku mingi zaidi ya siku tatu ama mbili tatu nne, siku moja azikwe. So hizo zote ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nashukuru kwa Tauhid Islamic Preachers na kikundi yote ya dawa. Tuko pamoja kuanzia tumeanza mpaka mahali tumefika. Mnaona na macho yenu, kila siku wakikuja wanawaletea kitu tofauti tofauti. Yaani msikiti kuanzia haujaanza, kiwanja ikinunuliwa mpaka kiwanja imejengwa, Mpaka msikiti unafanyiwa finishing, na hiyo yote ni bidii ya Waislamu wote dunia mzima wenye wanatusupport, na tunawahimiza waendelee kutusupport, kutuongezea bidii, na sisi pia tunaweka bidii kwa kadri tunaweza. Tunajitolea usiku na mchana, mimi na timu yangu, na Yusuf na timu yake pia bado wanajitolea, wakiwaletea kitu inaendelea na wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa, na sisi tunashukuru. Sina mengi, na shukrani zote nawarudishia maustadhi wangu, wakuu wangu wa Tauhid Dawa Preachers. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani mimi sina mengi ila kuwaombea baraka wote ambao wanajitolelea katika ujenzi huu wa msikiti. Kama kuna mtu ametoa kwa ajili ya mzazi wake, Mwenyezi Mungu amtakabalie yule mzazi wake, ampe kauli thabiti. Kama kunaye ametoa kwa sababu ni mgonjwa, Allah ampe shifa. Kama alivyoahidi Mtume, tutibu maradhi yetu kwa sadaka. Pia tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie kazi wale ambao hawana kazi, wale wanaotuombea dua pia Mwenyezi Mungu awarudishie zile dua zikiwa jema na bora zaidi kwao kuliko wanavyotuombea. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye ametoa shilingi yake hapa amlipe maradufu wote ambao wako katika hii dunia. Pia tuna shukuru kama Tauhid Islamic Preachers kwa mzee wetu Mahbub Alaraka ambaye alitupatia buzi ya kudi, buzi ya Tauhid Islamic Preachers, yani yetu sisi kama wahadhiri, ambayo haikuwa siku ya Idi. Ametupatia juzi tu buzi akasema kwa kazi njema ya kujenga msikiti, na nyinyi kuleni hiyo buzi, mjienjoy. Yani sisi tunasikia raha sana. Yani ingekuwa ni pengine ni katika ujahili tungetupiwa John Walker, ama ile utakunywa jimu ama whisky, wanasema jimu ndio inaweza, tungetumiwa gym. Lakini sasa kwa sababu ni Uislamu, ni neema, ndugu yetu anaona kazi nzuri ya msikiti, anatuzawadi kwa zawadi ya buzi, anasema ustadhi, kuleni mnofu mjienjoy. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu pia akulishe hapa duniani na kesho ahera, siku ambayo hakuna chakula isipokuwa chakula cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wote ambao wana support Tauhid Welfare Group, Mwenyezi Mungu awabariki. Kina mama zetu ambao wanajitolelea pesa zao za boga, wanajitolelea pesa zao za sukari, wakiwa popote duniani, sio USA, sio Oman. Kuna wamama Oman, mtu anajinyima, anasema leo sikuli nyama, wacha nikule sukuma, angalau kazi ya Allah iendelee. Allah awabariki, awapatie riziki maradufu. Kama kuna heri iko mbali awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kuna ndugu zetu wanang'ang'ana, wanafanya kazi usiku na mchana, wengine wanaendesha malori usiku mzima, wanakwenda 24 hours, lakini wakipata mshahara anasema wacha nitoe hii kidogo kwa ajili ya kazi ya Allah. Mwenyezi Mungu awabariki, awalipe maradufu, awajalie wawe salama salimini katika safari zao za magari, awalinde na maajali wote ambao wanajitolelea. Bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.